Good morning, karibu tuangalie habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo, na moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasema JPM tumeyamaliza na Rais Kenyatta asisitiza kuchapa kazi, korona inapungua. Ndege za kimataifa kuanza kutua kesho, lakini WHO yakubaliana naye kuhusu dawa za wadudu. Tanzania sasa yadhibiti uvuvi haramu. Katika upande wa habari za michezo, Simba mguu sawa kuanza ligi, Liverpool waanza mazoezi kimtindo, lakini Kubat amuonya Anthony Joshua. Hili ni gazeti la Habari Leo. Nikiliweka pembeni gazeti hili, nashika gazeti la Mwananchi linatuambia Magufuli Kenyatta waagiza migogoro mpakani kumalizwa, ni baada ya viongozi Kenya na Tanzania kuzuia madereva malori mipakani. Lakini Bashe, serikali imebuni mfumo kusaidia wakulima, ni gazeti la Mwananchi. Katika michezo, serikali yataja mabilioni inayochunguza AFCON. Hili ni gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa nyuma pia habari za michezo inaonekana hivi, lakini nikishika gazeti la Uhuru linatuambia JPM Kenyatta wamaliza utata sakata la mipakani. Wakati habari nyingine inasema wizara yaja na mwarobaini wa uvuvi katika bahari kuu. Na katika michezo, Simba Yanga Azam mguu sawa ligi kuu, sita wakutwa na korona Uingereza, lakini Mzamiru kurudisha heshima. Hili ni gazeti la Uhuru. Nikiliweka pembeni nashika gazeti la Tanzania Daima. Spika Job Ndugai aburutwa kortini, ashtakiwa na makundi mawili tofauti, yumo pia Cecil Mwambe mwanasheria mkuu, wadaiwa kuvunja katiba ya nchi. Lakini Uingereza yaondosha raia wake nchini, Watanzania waliokwama Dubai kurejea leo. Katika upande wa habari za michezo, utata wa uraia bosi masumbwi ya kulipwa, siri ya Saidi Mwamba kuitwa Kizota. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Majira, JPM Kenyatta wajitosa mgogoro marori mpakani, mwarobaini uvuvi bahari kuu waja, serikali Spika Ndugai Mwambe waburutwa mahakamani. Katika michezo, mapya yaibuka kujiuzuru raia wa Joe Enea, lakini Simba wawaandalia surprise mashabiki. Hili ni gazeti la Majira. Lakini katika gazeti la Mtanzania, Magufuli Kenyatta wamaliza mvutano, serikali kununua meli ya uvuvi wa bahari kuu. Lakini Mwambe, wiki ijayo nitaingia rasmi bungeni. Manyika akumbuka anasa zilivyomtawala Simba, lakini mashabiki Yanga wamtesa Nchimbi. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Nipashe, Magufuli Kenyatta waingilia kati mpaka, waagiza mawaziri wakutane haraka, watafiti wabaini miti 10 inayotibu korona. Ndugai ashtakiwa rasmi koti kuu kisa ubunge wa Mwambe. Utajiri waanza kunukia Yanga, lakini Kagere kubadili mfumo Simba. Hili ni gazeti la Nipashe. Nimalizie na gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema kwa hawa Simba Yanga watazichapa, nguvu ya pesa umafia tu. Lakini Evander na Tyson katika series ya tatu, Yanga iache ujanja janja. PCCB yachunguza upigaji wa 3.8 bilioni. Mbungo tumehoji watano, wapo wengi. Katika michezo, zogo la EPL ni vikwazo tu kila uchao. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo katika kurasa za mbele. Lakini kubwa ni kuhusiana na kauli aliyoiongea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa Singida, pale aliposimamishwa na wananchi na aliongea nao akiwa Singida. Ndio kauli kubwa. Nikutakie siku njema.